Walikuwa ni watu wa mashaka, nini kitaendelea, nini kitafanyika, wasijue kwamba Mungu ametupa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama jasiri ambaye alinyanyuka akashika kijiti. Saizi kila mtu meno yamekenuka, amefurahi tu, anacheka tu. Wengi wetu hatukujua kama Dr. Samia Suluhu Hassan amejaliwa na ubunifu wa hali ya juu. Amesema COVID-19 hela zilikuwa zinakuja, akasema hapana, ziende kwenye maendeleo. Viongozi wengine wote wa Afrika walizipeleka zile hela kwenye kununua vinini hivyo naita vibarakoa. Sisi sasa hivi tumejenga madarasa 15,000. Ni nani kama Mama Samia? Hatukujua kama ni mwanamke mwenye uthubutu. Nani nchi hii toka imeingia vyama vingi, kiongozi wa CCM kaenda kwenye mkutano wa chama cha upinzani? Wale wazee wangu siwasemi tena, mwingine ni menta wangu, lakini hata yeye alikuwa anawaita Ikulu, anakaa nao na kunywa chai, wanaondoka. Lakini kwenda kwenye mkutano wao kuzungumza, wakamshangilia, ni sifa na uthubutu mkubwa kwa Mama Samia. Uvumilivu. Nani asiyejua mitandao ina mwandama, wako wana mwandama, lakini jemedali huyu anacheka, ana smile, anaendelea kuiongoza Tanzania. Ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Uhusiano hapa ndio nimemkoma. Hebu tupigie makofi jamani. Dr. Samia Suluhu Hassan hivi tunavyozungumza ametoka kupokea nishani Afrika Kusini. Hakwenda kiburebure kule, kavikwa nishani ya heshima. Ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Wengi hatukutegemea, wengi tulikuwa kwenye shock katiba ilivyotikisika, lakini mwanamama amelishika taifa lake. Kubwa zaidi, ana utu. Uongo kweli?
100% jumlisha na 10.
Ana utu huyu mama, sijapata kuona. Mimi nitawapa mfano mdogo tu. Wakati anaapisha baraza la mawaziri akasema, jamani, nikiwafukuza familia zenu nawapa nafasi nyingine tena ya kujirekebisha. That's the woman we have. Hebu tumpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa wako watu wanazuia, wanataka sifa hizi zife. Yuko mmoja akaibuka huko ameanza kelele za kikokotoo. Nitumie jukwaa hii kuambia PSSSF na NSSF, hebu wajibuni manufaa ya kikokotoo. Sio kazi yetu sisi wanasiasa kujibu wakati wataalamu mpo. Kama meneja mkuu au mkurugenzi mtendaji, sijui kama wapo wa PSSSF, sijawasikia jukwaani baada ya siku 7, mimi nitawashtaki kwenye halmashauri kuu kwamba hamfai kushika hiyo nafasi. Muwajibu, mjibuni Heche, mwelezeni manufaa ya kikokotoo cha 33% kwamba wananchi utakuwa na serikali haichukui hela yako, hela bado inakuwa yako mpaka utakapokufa. Tusichotaka kukupa mkupuo ukaula siku moja, akaja sijui mwanachama wa chama gani akakudanganya ukachukua hizo hela zikaenda kwake ukafilisika. Tuna hilo Mbeya, nikupongeze sana Mheshimiwa Rais. Kwa mkoa wa Mbeya umemanage machinga vizuri sana. Naamini busara zako zitahamia hata Iringa kidogo, usaidie kusitokee vivurugu vurugu vilivyotokea hapa juzi. Hatutaki wengine, lakini najua unapita njia hiyo, pita ongea na Halima Dendego. Machinga ni kazi kubwa na ndio inaijenga nchi yetu. Bodaboda, nashukuru wamejibu wenyewe. Kuna mtu amesema ni kazi ya laana. Mimi nasema yeye ndo alaaniwe. Kwa sababu asilimia kubwa. Mimi juzi, Mheshimiwa Mwenyekiti mgeni rasmi, nakwenda airport nimechelewa. Niko na begi langu.
Nikafika pale fire, kabla ya fire nikakuta foleni haiendi. Nilishuka kwenye gari nikaingia kwenye bodaboda, akanifikisha salama salimini airport, na wala kifua hakijaniuma mpaka sasa. Ni usafiri ulioniokoa, nikawahi ndege yangu, ndio maana nazungumza hapa. Sasa anatoka mtu huko Canada, sijui kana maharage gani. Liko lingine niruhusu niliseme, kuna mtu juzi kwenye hotuba amezungumza swala la uchumi wa Singapore, alafu akalinganisha na Tanzania. Singapore imepata miaka 6. Nikamwambia sikilizeni, huyu jamaa huyu sijui kafanya nini. Singapore ina watu milioni 6, ni kama Dar es Salaam. Hivi jamani, Dar es Salaam ingekuwa ni nchi pekee, sasa hizi singekuwa ni zaidi mara tatu ya Singapore. Ni kwa sababu uchumi wa Dar es Salaam ndio unaolisha mikoa mingine. Na niendane na hilo mwenyekiti, la majimbo. Hii ya kutaka kugawa majimbo ni kutugeuza ukabila. Wasimrubuni mama yetu, hakuna cha majimbo. Majimbo ni kurudisha ukabila, majimbo ni kuhakikisha kwamba walioko kwanza, imetoka ni dhana hii imetoka kule kaskazini, walishajimilikisha kule, sasa wanaona majimbo ili wengine wasifaidi maendeleo ya wengine, tugawanye majimbo. Na ukisoma na muwaulize, tupeni bajeti ya majimbo yenu. Majimbo, mimi nimepata bahati, nimechungulia walichokiandika. Yale majimbo yana wizara zote kama wizara za serikali. Yaani wanakuwa mkuu wa jimbo afu na mawizara. Kwa hiyo maana yake wanaunda serikali 8 ndani ya nchi moja. Haiwezekani. Msisite kuambia ukweli, swala la majimbo hatulitaki. Mkuu wa mkoa huyu ameteuliwa na rais, anapendwa na rais, anatunza siri za rais. Kwa hiyo rais akitaka kuleta hela huku anaambia mkuu wa mkoa hapo vipi? Hebu mchagulieni, muulize, sisemi kwa kumuonea meya, rais anakupigiaga simu, wewe si umechaguliwa? Amechaguliwa chama gani? Kwa hiyo kwa vyovyote vile meya na mkuu wa mkoa wanatosha kuongoza. Mnataka kutuletea majimbo ya nini? CCM oye! Ninayo mengi lakini nimeona niyaguse haya machache. Naomba wana CCM msimame kindakindaki, na uzuri kuna wasomi huko.